I met with my sister Cess, the governor of Embu, who is also my sister and somebody I love and somebody we've walked a long journey together politically. Kamwambia sasa, wacha nikuongeleshe my sister, not as the deputy president of Kenya. Wacha nikuongelesha kama ndugu yako and your age mate. And you will do nothing about what I'm going to tell you. Amuuliza governor, how is it possible? You're the national chairman of UDA. You are a UDA governor and the national chairman of the ruling party. Your party leader, the president, comes to your hometown and is heckled. What reason do we have to have you on board as a... Yeah? How is that possible? It's not possible. Yeah. Vijana wanapigia rais hapo kelele ati rais amesema kitu ambayo labda
Mimi mnajua mimi ni chairperson wa UDA party. Na kama kuna mtu amepigwa juu ya kusupport serikali ni mimi Karinda. Ndivetwa ngathira lakini tendira ngai aikuo. Lakini nimeanza kuona kuna watu wameanza kunipangia njama na ni watu wako kwa serikali ile mimi napigania kila siku. Those officers from Nairobi who are coming to Embu to hold night meetings to fight elected leaders. Na hawana heshima na wanajifanya wanaelewa siasa ya Embu kutuliko sisi. When we are working round the clock to fight for this government, tunaambia wakome. Wanajijua those officers. Na wakiendelea, I will mention them. Na niwaambie hivi, mimi ni wa before, nimekuwa katika siasa miaka mingi. Msiniletee, otherwise I will talk. Msiniletee vita kutoka Nairobi. Mniambie mmekuwa wapi wakati tumekuwa tukipigania William Ruto hapa Embu. Vita kubwa sana. Tukazunguka hii county na MCAs na deputy tukisema kujeni tuingie kwa serikali tusaidie tuweze kusaidika. Sasa mnatutolea vita Nairobi, mnatuletea hapa Embu. Sitakubali. You know yourselves. Dare you come back to Embu again. Tutaonana mundu kwa mundu. Nengo rutakarinda mbekere muvuto ndetiri namwe. Mwache kuniona kama mimi ni mtu holeo hivi hivi. Mutikambose tamae maetomare. Mimi ni kiongozi elected by the people of Embu County and you are going to respect me. Mnipatie heshima vile nawapatia heshima. And do not take our support for President William Ruto for granted. Kama kuna shida mtuite kwa meza mtuambie kuna shida wapi. But msituletee vita hapa Embu. Sitakubali tembe tekera ni mwambe tekeria. Mwaigua na ugambu mwaka kundethia. Mumere titwitikira mbara Embu County na titwikikira watu watukosee heshima. Ti mikutano ya usiku mkipanga panga huku na mtaki kuambia Mheshimiwa Muriuki, mko na watu mnachukua Mbeere South ati mkipanga, mwengine mmechukua Runyenjes, wengine mnachukua wapi, hamtuambii. Ti nyinyi ndio mmejua siasa kutuliko. Shetani ashindwe. Neramera come baby come. Nyinyi officers tutajuana na tutang'ang'ana, na msifikirie mimi ni mtu wa kunichukulia hivi hivi. I am a leader in my own right and you will respect me and all the elected leaders in Embu County. Kama kuna shida, call us around the table, let us discuss it. But do not disrespect us. Because if you disrespect us, we will disrespect you in return. Na netuise siasa. Totia kinyama by mistake. We didn't get here by accident. We got here because we are leaders in our own right. So respect us.
Nimeona gavana wetu analia, analia usiku na mchana ati amefinywa na Kindiki. Wewe mwimba wa kujidunga, mtu aambiwi pole.
Ama ni wote watu wa Muraro? Mwimba wa kujidunga hauna uchungu. Wewe ulikuwa participant kwa kufuta Riggy G kazi, ndio Kindiki apate kazi. Ukaenda pale ukafanya ukarabati, ukamtoa mpaka kwa chama. Sasa saa hii hiyo mwimba ujidunge vizuri na ukae nayo, sisi hatutambui. Ama mnasemaje watu wa Muraro? Ni ukweli ama ni uongo? Wangapi wanasema hiyo ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli? Kwa sababu wanataka kutuletea sarakasi. Mimi nilionya gavana nikamwambia unatumika vibaya. Wewe unatumika vibaya na serikali. Watu yako wananyanyasa wakilia, unakuja kuwasomea. Unakuja kuwaambia shame on you. Sasa wao wameona your incompetence pia kwa serikali you are not delivering. Sasa you are damned if you do and you are damned if you don't. Na kwa sababu nimesikia unapanga kukuja Wamunyoro, mimi nataka kukupea habari. Mimi ndio niko na funguo ya Wamunyoro, kwa hivyo ukuje kwangu kwanza. Ukuje upige hodi kwa Mukunji, alafu nitakuruhusu uende kwa Wamunyoro kama huko ndio unataka kwenda.